Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Waziri wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki nchini Tanzania, Dr. Harrison Mwakyembe, ametaka kuwepo kwa ushirikiano zaidi kati ya Mahakama Kuu ya Tanzania na Mahakama ya Afrika Mashariki kwa lengo la kurahisisha utendaji wao wa kazi. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pamoja kati ya majaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania na watendaji wakuu wa Mahakama ya Afrika Mashariki, Dr. Mwakyembe amesema mahakama hizo mbili zikiongeza kasi ya ushirikiano zitaweza kuleta ufanisi wa kiutendaji katika mahakama za Tanzania.
Mahakama hii itaweza kushughulikia masuala hata ya biashara, uwekezaji na mambo mbalimbali chini ya itifaki ya Umoja wa Fedha. Kwa hiyo mahakama hii sasa ni kama imefungua milango kwa Wanaafrika Mashariki wengi sana kushiriki. Huo ndio ujumbe ambao mahakama yetu Afrika Mashariki sasa inazunguka kusema jamani, hebu tujiandae wote, hii sio kazi yetu peke yetu, ni kazi vile vile ya mahakama zetu tuweze kushirikiana kwa ukaribu sana.
Tuendelee na Kurasa. Azaki zinazounda asasi mbalimbali za vijana nchini Tanzania wamesema iwapo mswada wa sheria ya Baraza la Vijana la Taifa utapitishwa na kuwa sheria, utawanyima vijana haki na uhuru wa kuamua ni watu gani wanaweza kushirikiana katika shughuli za maendeleo. Wakizungumza na waandishi wa habari leo, azaki hizo za vijana wamesema kutokana na kuliona hilo, wamependekeza kwamba mswada huo usisomwe kwa hati ya dharura katika kikao cha bunge kinachoendelea mjini Dodoma, kwa kuwa suala la kuanzisha Baraza la Vijana la Taifa sio suala la dharura, hasa ukizingatia kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi.
Sasa tunaangalia ulazimu wa uharaka wa mswada ulikuwa ni nini. Inawezekana imetumika kisiasa kwamba lazima tuonyeshe vijana kwamba tumewapa haki yao sasa na wanaweza wakapata baraza, lakini mwisho wa siku mpaka katiba inapita na tujui katiba itapita lini au itapita au haitopita. Lakini ikaonyesha kwamba waziri akaja baadaye sasa, baada ya katiba kupita labda wameipitisha, akaja ile sheria ambayo sheria namba 54 ambayo inatoa mamlaka ya kufanya mabadiliko katika sheria za baraza la vijana, wakafanya mabadiliko mengine mapya ambayo hayaendani sawa sawa na mabadiliko ambayo yako kwenye mswada wa sasa hivi. Kwa hiyo kwa swala la sasa hivi tulikuwa tunajiuliza sana kwamba ni kwa nini imetolewa under certificate of urgency ambayo ni haraka sana.
Kuna African Youth Charter ambayo ni ipo chini ya Umoja wa Afrika, nchi za Afrika, ambapo imetambua kila nchi mwanachama wa Afrika kwenye umoja huo wa Afrika iwepo uanzishwaji wa baraza. Na niseme wazi kwamba hata Afrika Mashariki kwenye umoja ama jumuiya ya Afrika Mashariki palikuwepo kabisa na uwepo wa utambuzi kwamba kila nchi ya jumuiya ya Afrika Mashariki iwepo na baraza huru la vijana mpaka ifike mwaka 2013.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania leo imetiliana saini makubaliano ya ushirikiano kati ya wizara hiyo na kampuni ya ujenzi wa China Civil Construction Corporation kwa lengo la kujenga chuo kikuu cha kisasa cha kilimo huko Butiama. Akizungumza katika hafla hiyo ya utiaji saini, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Sifuni Mchome amesema tayari wameshafanya mchakato wa upatikanaji wa fedha za ujenzi wa chuo hicho kinachojulikana kama Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere.
Sasa tutasign tena makubaliano mengine ya kuona sasa jinsi gani sasa ile financing sasa inavyokaa. Hapo tutawashirikisha wenzetu wa Wizara ya Fedha na wengine ambao wanahusika katika masuala haya, tukionyesha nia kwamba sasa tumeshafika hapa mahali ambapo tunadhani ni pazuri na tunahitaji sasa kuwekeza sasa katika ujenzi wa chuo hicho, na kwamba tumepata fedha kutoka katika chanzo hiki, na kwa hiyo wenzetu wa Wizara ya Fedha basi watatushauri kwa kadri ambavyo watakavyoona inafaa.
Na tunategemea baada ya miaka kadhaa chuo hiki kitakuwa katika nafasi kubwa sana ya kupokea wanafunzi wetu ambao kwa sasa hivi wengi wanafuzu kuingia vyuo vikuu, lakini nafasi huenda ni chache. Tumetegemea na sisi kwamba tutafanya kila jitihada tunaloliweza kwamba elimu tutakayoitoa ni sehemu ambayo tutatoa wataalamu wanaoweza kujiajiri na wataalamu ambao wataajiri na wengine.
The company business is very diversified, and we're happy we have a good chance to working here for this university. And after signing the MOU, we will start the feasibility study and from technical side and commercial side to see how we can deliver this university.
Tumekufungulia Kurasa na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho. Pia unaweza kututumia barua pepe kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.